Serikali imeweka mikakati zaidi ya kukabiliana na virusi vya korona mpakani baada ya madereva watano wa malori ya kusafirisha mizigo kupatikana na virusi hivyo. Kati yao wanne ni Wakenya huku mmoja akiwa raia wa Tanzania. Na sasa kuna hofu ya virusi kusambaa zaidi kwani madereva wa malori hayo wanatangamana na watu wengi wanaposafirisha mizigo kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Serikali ya Kenya iko mbioni kuweka mikakati ya kuwapima virusi vya korona madereva wote wa malori ya masafa marefu kabla ya kuanza safari kuingia au kutoka nje ya nchi. Hii ni baada ya kugunduliwa kuwa madereva hao wanatangamana na watu wengi wanapopakia mizigo yao bandarini Mombasa, kwenye vituo vya ukaguzi wa bidhaa vya mamlaka ya ushuru hadi mipakani na baadaye mataifa jirani wanapopeleka mizigo hiyo.
On our part also, we are with the CIS Health, who had confirmed to us that plans are underway to rebuff the Alupe and possibly start testing truck drivers also who are coming into Kenya as a way of controlling coronavirus.
We have had issues about the trailers. We are going to identify a place where we shall be stationing them because they are now at the forefront of spreading the coronavirus because they don't follow the regulations as given.
Katika nchi jirani ya Uganda, hatua zaidi zimechukuliwa baada ya madereva watano wa malori ya mizigo kupatikana na virusi hivyo. Wanne kati yao ni Wakenya na mmoja anatoka Tanzania. Uganda imeanza kuwapima madereva wote kwenye mipaka yake na sasa inanuia kutowaruhusu madereva kutoka mataifa mengine kuingiza magari yao nchini humo.
There is no discussion of what we call relay driving. If a vehicle is coming from Mombasa, for example, that driver will drive up to the border, Malaba or Busia. He will stop there. We sanitize the vehicle and it is handed over to his counterpart here in Uganda. His counterpart will drive to the final destination if it is in Uganda, or to the border point of exit to the country of final destination.
Wafanyikazi wa mamlaka ya ushuru nchini KRA pamoja na mawakala wanaokagua mizigo mipakani pia wametoa wito kwa serikali kujumuisha kwenye mpango wa kuwapima virusi vya korona na kuwalinda dhidi ya maambukizi, wakisema wao ndio hutangamana zaidi na madereva wanaotoka sehemu mbalimbali.
Wengine wanatoka Mombasa, Nairobi, na hizo ndizo sehemu ambazo ziko very much hit by coronavirus.
Huku madereva wa malori ya mizigo wakitokana na maambukizi ya COVID-19, wafanyabiashara wanaotegemea madereva hao kwenye barabara kuu ya Mombasa Nairobi wanalalamikia kudorora kwa biashara kutokana na kupungua kwa malori hayo barabarani.
Tuko kazi, lakini kazi yenyewe iko chini. Unatoka kwa nyumba, ukifika hapa unapata customer wamekuwa wachache, kazi imekuwa ngumu. So unapata una deal na ukitengeneza gari unapata customer mmoja amekuja, mwingine anakaa juu anakuambia hata kama unatengeneza gari unamaliza, na anakuambia pesa hakuna.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.